Natakiwa nirudi kazini alafu wasijue kama na nipo kwenye ile hali. Na watu ambao walikuwa wanatoka kule wana vikaratasi vya na kujua na ya
Na ukapewa.
kaambia dokta nipe karatasi ili nizuge pale. Kwa hiyo nilivyofika nikawa nimewaonyesha tu karatasi yangu, lakini
Na umeonyesha kama kiko negative, lakini majibu ushaambiwa kwamba tayari ni positive.
ya kaka, ile siku ilikuwa ngumu sana kwangu. Yaani nikimwacha mtu dakika 2 ni mtu wa kulia. Sioni kama tena mbele yangu kuna mwendelezo wote. Nakumbuka nilifanya kazi mpaka jioni, lakini nilikuwa nikitoka, yani akiniacha mtu dakika kadhaa, afu maswali mengi mengi yanakuja. Nini kilinijia kichwani kwangu, nikasema ngoja nikamwambia yule mwanamke kama zeni na yeye akapime, kama ni mzima aondoke. Na baada ya yeye kuondoka, mimi na umuhimu gani sasa kuishi?
Kwa nafikiria kujiua.
Nilikuwa nafikiria kujiua. Nikatoka, nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani akaniona siko wapi. Akaniuliza vipi, nikamwambia walikuja wapimaji kule kazini, lakini wamepima imeonekana mimi figo ya upande mmoja imefeli. Naangalia kwanza mwitikio wake. Anambia kama ni hiyo tumuombe Mungu tutatembea makanisani pia. Lakini huku nyuma pia alikuwa ananiomba sana tuzunguke makanisani. Mimi nilikuwa sijamuelewa.
Okay.
Yeah. Baadaye nimekula chakula lakini sikula vile. Ilibidi nimwambie ukweli. Kwa hiyo nililia sana. Baada ya hapo nakumbuka nikatoka.
Ulimwambia ukweli kabla yeye hajaenda kupima?
Nikamwambia mimi nimeathirika, lakini usijihukumu. Twende ukacheki, ukiwa salama endelea na maisha yako. Kwa hiyo tukatoka tukaenda.
Alipokeaje hizo taarifa?
Yani kutokana nilikuwa na uchungu, lakini sikuona vile amepokea kwa mzigo vile. Lakini nilikuwa na uchungu mkubwa sana. Kumbuka yani kuanzia niwe mdogo brother, sijawahi kupata ile love ya moja kwa moja.
Na hujawahi kuwa na mtoto?
Kwa hiyo sijawahi kuwa na mtoto. Yani kuna vitu vingi nikahisi vimeshaharibika hapo. Tukatoka tukaenda hospitali. Baada ya kufika hospitali, tukaenda tukapima. Nikaanza kupima mimi, nikaambia naye akapima. Tulivyorudi kuchukua majibu, daktari akasema, nikaambia mimi nilipima jana. Kwa hiyo majibu nayo. Kwa hiyo mpe tu kwa kumridhisha, kwa sababu asiseme kama nimetafuta mbinu ya kumtelekeza. Kwa hiyo akamsomea yale majibu. Lakini wakati anasoma majibu yake yeye, akamwambia ameathirika naye pia.
Yeye.
Lakini cha kushangaza yule dokta ananiita mimi, ananiambia Robert, majibu ya huyu mwanamke anarudi haraka kuliko ya kwako. Akaniuliza umenielewa? Kwa kuwa mimi ni mwandishi pia, nikawa nimemuelewa haraka sana. Nikamwambia nimekuelewa. Akaniambia ndo hivi.
Majibu yanarudi haraka kivipi yani?
Yaani mtu akiwa chronic wa muda mrefu, yani majibu yake yanarudi haraka, na vile kwa inawezekana utumiaji wa dawa pia ulikuwa hafifu kutokana alikuwa ananificha. Kwa hiyo majibu yakawa yanarudi kwake ya haraka tofauti na mimi.
Kwa inawezekana yeye alikuwa inamaanisha kwamba yeye alikuwa ameathirika muda mrefu na hakukwambia.
Ndo kile dokta alikuwa ananiambia pale kwamba Robert, majibu ya huyu yanarudi haraka kuliko ya kwako. Akaniuliza umenielewa? Mimi nikamwambia nimemuelewa. Kwa kuwa nilimuelewa kwa hivyo. Nikarudi nyumbani nikajiuliza sasa nafanyaje? Ndo hali ishakuwa hivi.
Kwa hiyo na yeye akaambiwa kwamba na yeye ameathirika.
Ameathirika.
Ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Maambukizi ya virusi vya
Yeye akapokeaje majibu baada ya yeye kuambiwa hivyo?
akaitikia tu akasema sawa, sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tukarudi nyumbani, nikamwambia sasa hapa inatakiwa tuanze tena safari upya, tumtafute Mungu na tuishi sasa maisha, kwa sababu hata leo tukifa The way tuwe tumetengeneza japo kidogo, japo tumeharibu kwa eneo kubwa sana, lakini tuwe tumetengeneza kwa eneo kubwa sana. Akaniambia sawa kaka, tukaanza dawa. Zile dawa ndo zilikuwa ngumu kuliko hata ugonjwa wenyewe.
Ulivyoanza kutumia dawa.
Kaka, unaota umepaa, unakutana na wafu. Siku ya kwanza natumia zile dawa ni kero tupu. Alafu ukumbuke mimi ni baba, alafu inahitaji nile chakula cha kutosha, alafu inahitaji nipambane ili na mwenzangu pia aweze kula. Da, ulikuwa wakati mgumu sana. Na ni wakati mgumu.
Hakukwambia chochote, huenda labda hakukwambia kwamba yeye labda alikuwa ameathirika muda mrefu, alishindwa kukwambia. Hakukwambia kitu chochote kile.
Kaka hajaniambia chochote. Na mimi ndo nilikuwa napambana kutafuta majibu. Yamkini kuna mahali niliteleza huko nyuma kutokana na maisha yetu ya ujana. Lakini kila nikivuta picha sipati majibu. Kaka, maisha yalianzia pale, maisha ya mateso mengine, kwa sababu inatakiwa nimeze dawa, wakati mwingine chakula sipati kwa wakati. Ninafanya kazi ngumu. Wakati ule nilikuwa nachanganya mbolea, ile mbolea nachanganya, lori zinakuja zile. Sasa hutakiwi kuwaonyesha watu kama uko kwenye hali fulani, unataka upambane, piga kazi juani. Da, ese. Kaka, ulikuwa ni wakati mgumu sana.
Uliwapa taarifa ndugu jamaa na marafiki ambao wanakuzunguka au hukumwambia mtu yeyote?
Nakumbuka nilimpigia simu kaka, ndo wa kwanza kumpigia simu, nikamwambia brother, nilikuwa kazini, ile nililia, nikaona sasa nafanyaje? Kwa nini nisijiue? Yaani lile wazo la kujiua ndo lilikuwa kubwa kuliko la kuishi. Kwa sababu nilikuwa nahisi naacha nini sasa? Sina mtoto, sina chochote cha kuacha. Nikampigia simu kaka, nikamwambia mimi nimepima figo ya upande mmoja imefeli. Hilo ndo lilikuwa jambo langu la kwanza nikimpigia mtu simu. Kaka akaja, akaniambia basi mimi nakuja, akaja. Akaja nyumbani. Kuja nyumbani, ilibidi nimwambie ukweli kwamba bwana, hali halisi iliyokuwepo hapa ni kwamba mimi nimeathirika na virusi vya ukimwi. Akaniuliza juu ya yule mwanamke ili nisimtengenezee chuki. Nikamwambia yeye hajaathirika, yeye ni mzima tu. Kwa hiyo mimi ndo na matatizo. Akaniambia sasa anaendelea kukaa na wewe, anaondoka. Nikamwambia hapana, anaendelea kukaa na mimi. Kaka akanishauri niende kanisani. Kweli kanisani kwao kule kulikuwa mbali na kuna kanisa kubwa tu nilikuwa nalijua. Nikaamua kwenda kwenye lile kanisa ambalo nilikuwa nalijua. Nikaingia pale na kushukuru Mungu tulipokelewa vizuri, tukabatizwa siku ile ile pale, tukaendelea kuendelea na mafundisho. Sasa unajua ile kiu ya kutaka uponyaji sana, unasikia kuna Yesu anaponya, Yesu hivi, na wewe una kiu sasa ya kutaka kumuona huyo Yesu. Unatamani kumwambia kila mtu ili akusaidie. Yeah, kwa hiyo nikamfuata yule, alikuwa mchungaji lakini alikuwa anatusimamia pia kwenye darasa la kukulia wokovu. Nikamfuata nikamwambia, kaka, lile ndo lilikuwa tatizo lingine pia nimelianzisha.
Baada ya kumwambia huyo mtumishi.
Yaani ni hatari nyingine. Alikuwa kila akisimama pale, ni akisimama mwisho wa mafundisho anawaambia wale wanafunzi kwamba jamani, msiwaone hawa vijana wako hivi, wengine wameathirika na virusi vya ukimwi huko nje, kwa hiyo wamekuja hapa na si Roho Mtakatifu ametufunulia.
Yaani yeye ndo akawa anatumia tena fimbo ya kukuumiza.
Fimbo kuniumiza ni mchanga wa kiroho, unapokea vitu, unajua yani unaiona dunia yote ya moto. Yani kaka, kama kuna wakati nawaambia vijana wanatakiwa mtafute Mungu wakati hawana matatizo. Wamtafute sana Mungu. Ukiwa unamtafuta Mungu kuna matatizo. Haisa, unaiona dunia yote ya uchungu.
Hiki ndo vijana ambacho watu nawaambia sasa. Kwa hiyo tukawa tunaendelea, lakini sikuacha kanisa, naendelea. Naamini kwamba kuna siku tu Mungu atakuja kunitokea na haya inawezekana yatakuja kuisha. Ingawa kana naendelea pale, lakini kila akifunga anafunga kwa hayo maelezo. Nakumbuka kuna siku akaja mhubiri kutoka nje, alivyo akatangaza watu wenye magonjwa makubwa makubwa waje pale. Mimi nikaenda, akawa amemuita, nakumbuka alimuita mwenye kansa, mwenye figo imefeli, mimi mwenye HIV hakumuita. Mimi kwa imani nikasimama. Kusimama, nilipofika pale mbele akaniwekea mic. Kumbuka mic iko on, alafu kanisa ni kubwa pia, watu ni wengi.
Watu ni wengi,
Una matatizo gani? Nikamwambia mimi nimeathirika na virusi vya ukimwi. Akaniambia wewe sio siku yako leo, njoo kesho. Nimeongea kanisa zima limesikia.
kanisa zima limesikia. Mke wake walikuwepo.
Alikuwepo na alikuwa ananizuia nisiinuke. Nikamwambia mimi naenda. Kaka, ile njia ambayo nilikuwa naipita ni ngumu sana, ngumu. Dawa zinaniendesha, wakati mwingine naacha hela nyumbani naambiwa haitoshi. Kwenye mshahara karibu 300,000, tuko wawili, lakini naambiwa hela haitoshi. Kwa hiyo nakosa chakula, afya ikawa hafifu. Nikaingia kwenye mifungo ile kama nimekuwa mwendo wazimu, yani ninafunga ile mifungo ya double double. Alafu kumbuka natumia dawa.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Nikawa naendelea tena kwenda, lakini kadri ninavyoendelea kwenda naanza kupata ndoto tofauti. Napata ndoto zinazonitatanisha kwamba mbona sielewi. Nakumbuka ile siku ambayo nimeenda tu nimebatizwa nimerudi. Nakumbuka nikiwa nimelala wakawa wamekaa viumbe watatu pale mlangoni kwenye ndoto. Wakawa wamenyoosha mikono wote, kuna miale inatoka kama ya kijani hivi kwenye mikono yao. Nikawa napambana nao. Sasa mimi sijui kuomba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikaona kuna nguvu imekuja kama jua, mkono wa kushoto ikaniingia. Kuniingia, nilivyonyoosha na mimi ile miale ikawa imetoka na mimi wakapotea. Nikawa naisikia sauti ndani kwamba Bwana, wakati unapambana nao kutumia akili zako walikuwahi, lakini dawa ipo mkono wa kushoto. Nikaamka, nikawa sizielewi zile ndoto. Lakini na huku napitia haso kaka, maisha yakawa yanakuwa magumu, hakuna mtu ananielewa. Hata kule kazini ndo ule uchungu ukazidi mara mbili yake. Yaani unajua unafanya kazi unafanya kazi lakini unajua kwamba nawezekana nikafukuzwa leo kesho kazini. Yaani hakuna mtu anakuelewa. Yes, hii dunia ni ya uchungu sana. Basi wakati naendelea kumtafuta Mungu, nikaona mbona kama inabidi kuna siku nikiwa nirudi nyumbani akafungulia channel moja, nikakutana na mtumishi wa Mungu mmoja hivi, kanisa moja hivi. Kumwangalia yule mtumishi wa Mungu, nikakutana na shuhuda mtu amepona HIV. Nikasema hivi inawezekana kweli? Mbona ni swala gumu? Wakati nimepumzika nikaota nimefika kanisani kwake, wakati sijawahi kukanyaga. Kamwambia mke wangu kule mimi naenda. Kulikuwa na mavutano hapo, yeye hataki, anataka twende tu kwenye kanisa lile, lakini mimi nikaenda. Kwenda siku ile nimeenda, nimerudi, nikawa nimepumzika. Wakati nimepumzika ikafika saa 8 hivi au saa 9 hivi usiku. Kakaangu nashangaa mwenzangu anapiga kelele.
Mwanamke ambaye unaishi naye.
Sasa nikitoka kwenye usingizi mzito ule, nasikia mwenzangu anapiga kelele, kaka. Wewe vipi? Akaniambia, sijaelewa ndoto ambayo nimeota. Ndoto gani? Akaniambia, Hiyo ndoto nilikuwa nimeota kwamba majirani hao hapa, akawa ananitajia majina. Mimi sasa sio mtu wa movement, siwajui. Akawa ananiambia walikuwa wananifundisha uchawi. Sasa wakati tunataka kuruka kwenye zile ungo zetu, kuna nyaya zikawa za umeme zikawa zinashuka zinatuzuia. Sasa tukawa tunalazimisha, zinakatika zinatuchapa. Ananihadisia, lakini mbona hii ndoto sielewi. Kaka nikawasha taa. Kuwasha taa akaniangalia, angalia umu, unajua mke na mume angalia mwilini. Nikalivyoangalia mwilini nikaona kama alama za mtu kama amepigwa unajua zile za fimbo fimbo kwenye ule mwili.
Kama amepigwa shoti.
Yani kama amepigwa na fimbo hivi alafu kama imevilia hivi vidamu vidamu vile kwa mbali. Kaambia sasa mbona kama ndoto hii serious? Mbona sijaelewa? Akaniambia mimi mwenyewe sielewi. Kaka, maisha yalikuwa magumu sana. Yani ni magumu. Yani nikizungumzia magumu, yani hapa ndo yalikuwa ya moto. Yani ile mifungo nikazidisha. Kuna wakati nafunga nasema, yani natembea barabarani nasema, sasa hao watu wa mbinguni ambao wamekufa wanakula nini? Yani ikifika kwenye hiyo hali ni kama najikataa hivi.
I see.
Kaka, sisikii njaa. Yani nafunga. Nakumbuka nilikuwa na, kuna siku nilifunga 7 kavu.
Na unatumia dawa.
Tumia dawa. Yani nilikuwa kama mwenda wazimu. Nimefunga 7 kavu alafu natumia dawa. Sasa ikifika muda wa kutumia dawa nachukua zile dawa na meza tu na mate, naendelea na mfungo. Alafu kumbuka nafanya kazi ngumu juani. Nilitoboa ule mfungo, lakini kwa mbinde sana. Kipindi hiki tulikuwa tunarudi kijijini, tunarudi huku, tunarudi kijijini, lakini maisha kwangu siyaoni kama ya furaha kakaangu. Sasa nikawa namuuliza Mungu, hii hali nitaishi mpaka lini? Kwa nini naishi haya maisha? Kwa nini nimeishi haya maisha kuanzia utoto sielewi chochote? Na hata wakubwa zangu, hata kama niliwakosea nikiwa mtoto, niliwakosea kwa kiwango gani? Lakini kuna ndoto nilikuwa naota kama nagombana na dada zangu kule kijijini pia. Sasa zikawa zinanichanganya, yani unaota ndoto kama zinakuchanganya. Kakaangu nikaendelea kuishi na yule mwanamke, lakini ananifanyia vituko. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimetoka nimeenda kazini, nimerudi nyumbani sijamkuta. Nikawa najiuliza sasa huyu yuko wapi? Nikampigia simu, akaniambia yuko kwa dada yake Gongo la Mboto. Mimi nikapanda gari Gongo la Mboto hiyo, sio Gongo la Mboto, Gongo la Mboto na wapi hapa wapi? Banana, Banana unashuka pale unaenda Kivule. Nimepanda gari nimefika mpaka Kivule. Nimefika Kivule hayupo, nimemkuta dada yake.
Na anasema huku hajaja.
Namuulizia, ananiambia dada yake mimi kwa jaji ya muda mrefu kidogo. Sema mbona mpigie simu, anasema yuko huku. Kasema okay, twende, ngoja nimpigie simu afu niweke loudspeaker. Nikampigia simu. Kaambia wewe umesema uko wapi? Niko kwa dada. Akamtaja, anaitwa Mama Azizi. Niko kwa Mama Azizi. Kaambia mpe simu dada yako. Kumbe mimi ndo niko na dada yake. Akajizungusha zungusha akasema dada ametoka na rafiki yake sijui na nini. Yaani nikawa natikisa kichwa nikasema Mungu wangu.
Wakati huo wote mnasali pamoja.
Tunasali pamoja kaka. Na kwa muda tulitoka tukawa tumehamia lile kanisa wote. Nikawa namuuliza. Sasa wakati huo ndo akachukua ile simu dada yake kwa hasira. Akamwambia kwa nini unamfanyia hivyo mwenzako? Aliposikia sauti ya dada yake akasema mimi kweli nilitaka kuja huko lakini ni kichwa tu changu hakiko sawa nikaishia hapa nani Banana. Kwani unamdanganya mwenzako? Dada yake akawa mkali, yule akakata simu. Kata simu, dada yake amenipikia chakula, nimekula. Kimeanza kupikwa mboga mpaka chakula nimekula, alafu nimepanda gari. Nimeenda Tandale. Nimefika kwenye Tandale hayupo mtu. Nimefika mimi ndo mimi. Baadaye sana ndo akawa amerudi, amefungua mlango, mimi sijaongea naye kitu chochote. Kaka, kuna wakati unaishi naye, kwa mfano mnakula chakula, kuna siku tulikuwa tunakula chakula, ananiambia Tulikuwa na mtoto wake kama ana miaka 6, mtoto wa kakake.
Kaka yake, sawa, tutarudi hapo muda si mrefu. Twende break fupi. Hiki ni kikombe cha gahawa, ni kichungu sana unakisikiliza. Mimi ni Morris Kembo, bado tuko na Robert hapa. Safari yetu ni ndefu sana, tunayasikia maumivu anayoyapitia. Tunaenda break na tutarejea tena. Karibu.